Operators at the Watamu tourism circuit took the streets of Watamu yesterday to demand the resignation of the Watamu Marine Park Senior Warden Dadley Tsiganyiu over what they term as mismanagement of the Watamu Marine Park. Members of the Watamu Association of Boat Owners and Operators assembled at the Blue Bay Beach, from where they began a vigorous procession that took almost an hour. WABO chairman Abdi Mjaidi, who led the protest, later told journalists that since Tsiganyiu took over as senior warden in June last year, no money had been remitted to WABO accounts despite an existing agreement. The concession, he said, is the commission money they are given by the area Kenya Wildlife Service for promoting area with tourist numbers, and they're entitled to a ticket fee whenever a single boat carries at least 10 tourists.
Ni masikitiko kuona sehemu kama hii ambayo ina watu ambao hata si wasomi, watu madhaifu, watu wa hali ya chini, lakini wamekwenda kupiga hatua kubwa juu ya kusaidia jamii kutokana na pesa hii ya complementary. Lakini kufikia mwezi wa 6 mwaka jana tulitembelewa na warden mpya kwa jina Bwana Dadley. Huyu bwana kufikia Watamu hakuna siku alialika jamii, hakuna siku alikaribiana na jamii. Kitu cha kwanza alifanya, alipeana ripoti kwa ofisi kwa pesa ya complementary isipeanwe tena kwa jamii, bila ya barua officially, bila yoyote, just verbally.
Sina imani na warden, na vile sina imani na warden, ninaomba shirika la KWS lichukue jukumu la kumhamisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu shirika linafanya kazi na watu wakiwa wanaelewana. Warden hatuelewani na yeye.
Kabla kutetanishwa baina community na shirika, amfikirie mfanyaji kazi wao. Hatumtaki sisi, hatutaki kukaa na yeye hapa kwa sababu si mzuri wa kikazi, si mzuri wa kimaendeleo. Amezuia maendeleo ya kijiji, amezuia kila kitu hapa. Kuingia yeye tu kutoka mwezi wa 6 mpaka dakika hii hakuna kitu faida ambayo imepatikana katika kijiji cha Watamu.